Bwana, wakati zikiwa zimesalia siku chache tu dirisha la usajili liweze kufungwa, kwa maana ya dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania kunako ligi kuu ya NBC Premier League. Tunajua kabisa ni dirisha dogo la usajili na timu mbalimbali tayari zimekwisha kuanza kusajili wachezaji tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao na kurudisha makali ya vikosi vyao. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama kawaida kama tunavyojua ni kwamba kocha mkuu wa kikosi hicho Fadlu David aliomba baadhi ya wachezaji kuweza kusajiliwa dirisha hili dogo la usajili ili kuhakikisha kwamba kikosi chake kinaendelea kufanya vizuri kunako michuano ya CAF Confederation Cup, lakini vile vile kunako michuano ya ligi kuu kwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi kuu ya NBC Premier League. Na ni kwamba mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudani ambapo kwa hivi sasa inacheza kule nchini Mauritania mara baada ya kuwa na machafuko kunako nchi hiyo ya Sudani. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa na wekundu Msimbazi Simba ni Jean Claude Girumugisha, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana sana kunako michuano ya CAF Champions League, lakini pia vile vile kunako ligi kuu ya pale nchini Mauritania ambapo Al Hilal ya Sudani wanashiriki ligi hiyo ya nchini Mauritania. Mchezaji huyu bwana ni kwamba anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha hili dogo la usajili. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu David ameweza kuridhishwa na kikosi cha mchezaji huyo mara baada ya kuweza kumtazama kwenye michezo ya CAF Champions League. Kwa hiyo kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba inaelezwa kwamba amependekeza pia jina la mchezaji huyo kuhakikisha kwamba anaweza kusajiliwa ama anaweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Jean Claude Girumugisha, raia wa Burundi huyu ambaye ana uwezo wa kucheza winga zote kwa maana ya winga ya kulia namba 7 pamoja na winga ya kushoto nambari 11, lakini pia mchezaji huyu pia ana uwezo wa kucheza kama inside 10 kwa maana ya namba 10. Miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi lakini pia wana skills za kutosha miguuni, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga kweli kweli. Utakumbuka kwenye game ambao walikutana dhidi ya Young Africans pia alionekana kuwa mwiba kweli kweli kwa wapinzani kwa maana ya Young Africans. Girumugisha Jean Claude anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Tuone kama dili hili bana litaweza kutimia katika dirisha hili dogo zikiwa zimesalia siku chache tu, lakini ugumu utakuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumpata mchezaji huyu, kwani timu yake mpaka hivi sasa pia na yenyewe inashiriki michuano hiyo ya CAF Champions League na wanaonekana kama vile wako bora kweli kweli. Kwa hiyo pia wana mpango wa kufika kwenye hatua za mbele zaidi, lakini wekundu wa Msimbazi Simba endapo watamkosa dirisha hili la dogo la usajili, pia huenda pia wakapambana kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji huyo kunako dirisha kubwa ili aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu unaofuata kwa maana ya msimu ujao. Lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo na kuwa na kudondoshia hapa hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Nite Innocent Mlacha,